Mambo vipi, mambo vipi? Welcome back. Bana, mimi naitwa Talent. Karibu katika YouTube channel yangu. Leo nataka nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukaseti waya wako wa mic na ukapata vocal ambayo ni nzuri, ili kusudi usiweze kupata matatizo ya vocal, lakini pia waya wako usije ukaja kuharibika mapema, kwa sababu watu wengi sana wanakuwa wanakosea pale wanapokuwa na seti hizo waya zao za mic. So brother from another mother, nataka nikuelekeze kitu kimoja. Waya kama mic yako kama unauweka hivi, basi jua unakuwa unakosea kwa kiasi kikubwa sana. Unapotaka kuweka waya wako, hakikisha unakuwa umebendi hivi, yaani usishuke hivi moja kwa moja, kwa sababu kwanza utasababisha zile waya ndogo ndogo mbili za mic ambazo zimeingia huko ndani kuanza kuregea kidogo kidogo, lakini pili, zikianza kuregea zitakuwa zinagusa humu pembeni kwenye chuma, hivyo basi utaanza kupata zile noise ndogo ndogo za mbali ambazo zitakuwa zinakusababishia pale unapokuwa na boost vocal zako, basi utakuwa unapata matatizo ya vocal. Hakikisha kwamba hii waya wako utakuwa umebendi hivi, au unaweza ukaubana kama hivi. Umeona bana, usishuke hivi chini moja kwa moja. Hakikisha umeubendi hivi. Waga kuna vile vidude vyake vya kubana vile vinakuwa huko pembeni, unaweza kubana kama hivi au unaweza ukauzungushia ukakaa hivi. Alimradi tu usikae hivi straight moja kwa moja. Hivi utasababishia kupata damage ya waya wako mapema na utasababishia kupata zile noise ambazo hazihitajiki katika masuala yetu mazima ya mixing. Bana, hivyo ndio vile ambavyo nataka nikuelekeze. Mimi naitwa Talent bana, nakumbusha kusubscribe, comment, kulike na kushare. Nikuone tena katika video inayofuata. Bye bye.